Zifikishe Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Wakorintho, fungu kuu linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 4 mpaka la 7.
Our key text comes from the book of 1 Corinthians 12, verse 4 through 7.
Nalo linasema, basi pana tofauti za karama,
And it says, "Now there are the diversities of gifts, the diversities of operations,
bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote.
but it's the same God which worketh in all in all.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal."
Basi Bwana bariki neno lake.
May God bless his word.
Wakati tunapopata ombi, Blessed Singers wajiandae waje kuimba.
Once we finish this prayer, the blessed singers from Blue Sky shall come to give us an item.
Tuombe.
Shall we pray?
Asante Bwana kutupatia neno lako.
Thank you, Lord, for giving us your word.
Wakati huu tunapoenda kujifunza kupitia kwa mtumishi wako,
In this moment, as we are going to learn by your man servant,
na kuomba ukaweze kumtumia kama upendavyo,
may you use him according to your will,
na sisi ukaweze kutupatia kuelewa,
and also give us understanding
ili katika ibada ya leo tusitoke bure.
that at the end of the session that we may not go freely.
Na kuomba tukiamini utatenda kwa utukufu wa jina lako.
I pray and believe that you are going to act as per the glory of your name.
Ni kwa jina la Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Karibuni.
Tembea ulimwengu kote, sijampata rafiki kama Yesu aliye enzi yake mbinguni, akajishusha duniani.
Shusha duniani, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu inatupasa tujiandae nafsi zetu ili rafiki huyu rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu. Swali ni kwako ewe mpendwa, ujiulize moyoni mwako, atakaporudi mara ya pili, utakuwa upande gani? Swali ni kwako ewe mpendwa, ujiulize moyoni mwako, atakaporudi mara ya pili, utakuwa upande gani? Rafiki huyu na mambo makuu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu, rafiki huyu ameshinda, rafiki huyu ametuandalia makao. Mwisho ewe mpendwa, umkubali Mwokozi Yesu, japote paradiso, usipate jehanamu. Onyo la mwisho, ewe mpendwa, umkubali Mwokozi Yesu, ili ajapote paradiso, tusipate jehanamu. Rafiki huyu ametenda mambo makuu, rafiki huyu, rafiki huyu rafiki ametuandalia, rafiki huyu ametenda mambo makuu, rafiki huyu, rafiki huyu ametuandalia makao, huyu ametenda mambo makuu, rafiki huyu, rafiki huyu
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa upendo wake.
We keep on thanking God for his love.
Ameendelea kuwa mwema katika maisha yetu.
He has been good in our life.
Jina lake litukuzwe sana.
May his name be glorified.
Hivyo ni washukuru wote ambao mmeendelea kuhudhuria katika ibada hii.
Thank you. You have been attending this worship.
Tunapokuwa tunaelekea karibia mwisho kabisa,
As we are going to the end,
Mungu wa mbinguni awatendee makubwa.
may our heaven God bless you abundantly.
Jioni ya leo natamani kuomba na watu wafuatao.
This evening, I wish to pray with the following people.
Watu ambao wanatamani kuifanya kazi ya Mungu.
People who wish to work for the Lord.
Yaweza kuwa kwa njia ya injilisti wa vitabu,
Maybe as evangelists,
kwa njia ya injilisti wa nyumba kwa nyumba,
maybe those who are visiting house to house,
uinjilisti wa kugusa mahitaji ya watu.
evangelists of touching the needs of people.
Ikiwa miongoni mwao niliowataja
If you are among us the mentioned,
unasikia ndani yako unatamani kuwa miongoni mwao,
and you feel in your heart that you want to be among us them,
simama tuombe kwa ajili yako.
shall you arise so let me pray for you.
Ikiwa unatamani kufanya kazi ya Mungu kwa njia yoyote ile, simama tuombe kwa ajili yako.
If you wish to serve the Lord in any way, shall you arise so that we may pray for you.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
May our heavenly God bless you abundantly.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu, jina lako litukuzwe sana.
Our Father, may your name be glorified.
Watoto wako wana shauku ya kufanya kazi yako.
Your children are excited to work for you.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
I implore you, our heavenly God,
kila mtoto wako kampatie karama
every child of yours, may you give him more a gift
ya kuhubiri neno lako, ya kusaidia jamii.
of preaching your word, of helping the community.
Ikiwa kuna mtoto yoyote
If there is any child here,
anakulilia juu ya uchumi
is mourning to you for the economic issues,
ili akafanye kazi yako kweli kweli,
that he may work for your work diligently.
ninakusihi umbariki.
I beseech you, Lord, bless him or her.
Kuna watoto wako tuko mahali hapa,
Your children, we are here.
tunaogopa hata kuambia majirani habari njema.
We fear even to tell our neighbors about good news.
Tunajiuliza tutaanzaje,
We are asking ourselves how we will start.
watatuonaje?
How are they going to see us?
Ninakusihi jioni ya leo,
I implore you this evening, Lord,
katujalie Roho wako Mtakatifu
and give us the Holy Spirit
akatusukume tukafanye kazi yako kwa majirani,
that may push us to work for our neighbors.
na yeyote tunayekutana naye
And everyone whom we meet
ikae ni fursa kwa ajili ya Injili.
may be an opportunity for your preaching.
Asante kwa upendo wako, asante kwa sababu umetenda.
Thank you for your love. Thank you for you have done.
Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
We pray and believe in the name of Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Ikiwa kuna kitu ambacho watu wanakitamani sana
If there is something which people do love the most,
ni kuwa kama Yesu.
is to be like Jesus.
Hata mwenyewe nimetamani kuwa kama Yesu.
Even myself, I wish to be like Jesus.
Hivyo jioni ya leo
Therefore, this evening, our subject
somo letu linasema kuwa kama Yesu.
is entitled To Be Like Jesus.
Waimbaji wameimba wimbo mzuri sana
The singers sang a very good song
kwamba nimetembea duniani kote
that I moved all around the world,
sijamuona rafiki kama Yesu.
but I haven't yet seen a good friend like Jesus.
Ukweli Yesu ni rafiki wa pekee.
The truth of the matter that Jesus is a special friend.
Nipate mmoja atakayesaidia kusoma mafungu.
We get someone who will help us to read the verses.
Yaani Yesu ni rafiki wa pekee.
That Jesus is a special friend.
Ninachompenda Yesu
The way I do love Jesus,
ni kwamba anampenda kila mmoja.
that he loves everyone.
Jinsi ulivyo Yesu anakupenda.
The way you are, Jesus is loving you.
Unajua, laiti kama Yesu angetokea ghafla
You know, if Jesus could have appeared
ukamuuliza swali,
and you ask him a question,
Yesu una mzigo gani moyoni?
What are you burdened in your heart?
Atakujibu, mzigo nilio nao ni wanadamu,
He will answer you. The burden which I do have is the human being.
ninatamani wote waokolewe.
I wish everybody to be saved.
Yesu anatupenda sana.
Jesus is loving us so much.
Wakorintho wa kwanza,
First Corinthians,
nipate mmoja atakayenisomea mafungu.
we get one who will help us to read the verses.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12
First Corinthians 12,
fungu la 4 hadi la 7.
verse 4 through 7.
Ninatamani leo tujifunze
I wish today that we learn
jinsi ambavyo
the way
katika maisha yetu Yesu anatutumia kwa namna tofauti tofauti.
in our life that Jesus is using us in different ways.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 fungu la 4 hadi la 7.
First Corinthians 12, verse 4 through 7.
Anasemaje?
What does it say?
Ndio.
Now there are diversities of gifts, but the same Spirit. And there are but the manifestation of the Spirit is given to everyone, every man to profit withal.
Hivi una habari kwamba hata yule wewe hapo ulipo una karama?
Do you know that even you are gifted?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Kila mmoja aliyeko hapa
Everyone who is here
ana karama fulani.
is gifted.
Wengine ni waimbaji,
Some are singers, some are preachers,
wengine ni wahubiri, wengine wana uwezo wa kusaidia,
some can help his fellow.
wengine wana huruma sana.
Some do have mercy.
Hizo ni karama.
Those are gifts.
Kuna karama nyingi, lakini kitu ambacho kinanishangaza
There are so many gifts, but something which is amazing me is that
ni kwamba Yesu anapotoa karama,
when Jesus is giving a gift,
kila mtoto wake amempatia karama,
every child of him has given him a gift.
na kuna karama ambazo zinatolewa kwa kila mmoja.
There are gifts which are given to everyone.
Karama ambayo iko kwa kila mmoja,
Every gift, the gift which is given to everyone,
japo hatujui kwamba tunayo,
though we don't know that we do have,
ni uwezo wa kusaidia,
is the power of helping our fellow.
ni uwezo wa kuonea wenzako huruma,
Is the power of having mercy on our fellows.
ni uwezo wa kushauri.
Is the power of counseling.
Unajua kwamba ni karama,
Do you know that is a gift?
japo ulikuwa uelewi.
Though you don't know.
Hata watoto wadogo.
Even the children, the young children.
Nimeshangaa pia
I am wondering also
kuona anashauri watoto wenzao.
that also they are advising their fellow children.
Hizo ni karama za pekee.
Those are special gifts.
Mungu kabla hajakupatia karama kubwa,
Before God gives you a great gift,
anaweza kutoa hizo karama kwanza.
He is offering those gifts first.
Ukifaulu kuzitumia vizuri,
When you succeed to use it properly,
anakupa na zingine.
He is giving you, is granting you more.
Tujiulize swali.
Ask yourself a question.
Je, kuwa kama Yesu ni kuwaje?
How is it that you are like Jesus?
Unatamani kuwa kama Yesu.
You wish to be like Jesus.
Je, Yesu alikuwaje?
How was Jesus?
Jioni ya leo naomba tuangalie mambo machache
This evening, let's see only few things
ambayo alikuwa akimtambulisha Yesu
of which was introducing Jesus
mahali popote alipokuwa.
and where he was used to be.
Una habari ya kwamba Yesu alikuwa na karama zote,
You know that Jesus was gifted with all talents, with all gifts.
lakini sikiliza, karama yoyote uliyo nayo
But listen, every gift which you do have
ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
is for doing God's work.
Tunaposema karama,
When we say gift,
tunamaanisha vipawa ambavyo mtu anapewa na Roho Mtakatifu
we mean the ability which you are given by the Holy Spirit
kwa ajili ya kazi ya Mungu.
for God's work.
Sasa sisi wote hapa tulioko hapa,
But all of you who are here,
kila mmoja ana karama fulani.
everyone is gifted a certain gift.
Ni kwa nini Yesu alikuwa na karama zote?
Why Jesus was having all gifts?
Ni kwa sababu yeye alikuwa ameshikamana na Mungu.
It is because he was in communion with God.
Una habari ya kwamba Yesu alijaribiwa
Do you know that Jesus was tested, but he did not commit sin?
lakini hakutenda dhambi? Yaani chochote ambacho unakiona
Anything which you see,
kwamba hiki Yesu hakujaribiwa,
that this one, Jesus was not tested, he was tempted.
alijaribiwa. Ninamwona mwanafunzi mmoja
I see one disciple is telling me,
aliniambia, nasema, je, naweza jaribiwa kuiba kalamu?
One student is asking that Jesus also, did he steal a pen?
Sikiliza, ingekuwa ni ulimwengu wa leo
Listen, if it could be the today's world, we could have said that he could have been tempted.
tungesema kwamba angejaribiwa pia, lakini lilikuja jaribu kama lile lile,
But it came the same temptation, but he overcame it.
lakini alilishinda. Je, Yesu alijaribiwa kusema uongo?
Did he say lies?
Mwanafunzi mmoja anajiuliza
One student is asking
kwamba kuna muda anasema uongo
that there are times that is saying the lies,
ili nisiadhibiwe na mwalimu.
that I may not be punished by a teacher.
Sikiliza, Yesu alijaribiwa kwa namna ile ile,
Listen, Jesus also was tempted in the same way, but he did not say the lies.
lakini hakusema uongo, alibaki katika kweli.
He mentioned the truth.
Yesu alikuwaje?
Oh, how was Jesus?
Kitu ambacho kimenishangaza
Something which is amazing me is that
ni kwamba Yesu alishirikiana na jamii kikamilifu.
Jesus, he cooperated fully with the community.
Hii ndio ilikuwa tabia ya kwanza ya Yesu.
That was his first character.
Yaani Yesu shauku yake ni kuona anashirikiana na jamii.
Jesus, his wish was to see communion with the community.
Mwanafunzi ulioko hapa, unashirikiana na wanafunzi wenzako,
A student who is here, are you sharing with your fellow?
unasaidia wanafunzi wenzako mnapokuwa mnasoma, unashirikiana nao
You help your fellow when you are studying? Are you in communion with them?
au unaficha material?
Or when you prepare materials?
Yesu alishirikiana na jamii kikamilifu.
Jesus shared fully with the community.
Wazazi mlioko hapa, mnashirikiana na jamii kikamilifu?
The parents who are here, do you cooperate with the community fully?
Habari njema ni kwamba Yesu alicheka na waliokuwa akicheka,
The good news is that Jesus laughed with those who were laughing.
Yesu alilia na waliokuwa akilia.
He cried also with those who were crying.
Karama aliyokuwa na Yesu
The gift which was with Jesus
ilikuwa ni huruma miongoni,
was mercy,
huruma.
it was grace.
Hivyo Yesu alipokuta jamii inalia,
Therefore Jesus, but when he found the community crying, and also he was used to cry.
naye analia. Habari njema ni kwamba unapoona kuna jambo gumu maishani mwako linakushinda,
The good thing is that when you see a tough thing in your life, and also is tough than you, you can defeat.
jifungie ndani ulie,
Just stay in the house and also cry.
lia vya kutosha.
Cry enough.
Yesu alilia alipokuta watu wanalia.
Jesus cried when he met people crying.
Una habari ya kwamba Yesu alihudhuria sherehe mbalimbali,
Do you know that? Jesus also attended a certain few feasts.
Kinachonitia moyo ni kwamba
Something which is encouraging me is that
sambamba na kwamba Yesu alihudhuria kwenye sherehe,
though he attended those feasts, he did not commit sin.
hakutenda dhambi, hakuenenda bila utaratibu,
He did not go against the order.
alifanya yote kwa utukufu wa Mungu.
He did everything as per the glory of God.
Unapoenda kwenye sherehe
When you go into the feasts,
unafanya kwa utukufu wa Mungu,
are you doing according to the glory of God?
au kuna muda mwingine unajisahau,
Or sometimes you forget yourself.
unasema kwamba nisiposhirikiana nao katika kutenda uovu
You say that if I will not be in communion to commit sin, that they will isolate me.
watanitenga. Je, unamwakilisha Yesu?
Do you represent Jesus?
Unapokuwa kwenye misiba
When you are in the funerals, do you represent Jesus?
unamwakilisha Yesu? Yesu alipokuwa kwenye misiba
When Jesus was in funerals,
alifanya yote kwa utukufu wa Mungu.
he did everything according to the glory of God.
Hebu fikiria, tuna jamii wasiomjua Mungu.
Just think that we have the community which do not know about God.
Unapohudhuria kwenye msiba yao
When you attend their funerals,
utabaki kusimamia maagizo ya Mungu,
will you keep on standing for God's instructions?
sambamba na kwamba Yesu alilia, lakini hakutenda dhambi.
Parallel with that, Jesus cried, but he did not commit sin.
Yohana 11 fungu la 31 hadi 35.
John 11,
Yohana 11 fungu la 31 hadi 35.
John 11, verse 31 through 35.
Jinsi ambavyo Yesu alivyolia na aliyokuwa akilia.
The way Jesus cried with those who were crying.
Anasemaje?
How is he saying?
Anasema, basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani
The Jews then which were with her in the house and comforted her,
wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka,
when they saw Mary that she rose up hastily and went out,
walimfuata,
followed her.
huku akidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko.
She goeth unto the grave to weep there.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu
Then when Mary was come where Jesus was
na kumwona, alianguka miguuni pake,
and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord,
akamwambia, Bwana, kama ulikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
if thou hadst been here, my brother had not died.
Basi yule alipomwona analia,
When Jesus therefore saw her weeping,
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia,
and the Jews also weeping, which came with her,
aliugua rohoni,
he groaned in the spirit
akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
and was troubled, and said, Where have ye laid him?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
They said unto him, Lord, come and see.
Yesu akalia machozi.
Jesus wept.
Yesu akalia machozi kwa sababu alikuwa ametawaliwa na huruma.
Jesus wept, for he was full of mercy.
Unapokuta watu wanalia,
When you find people weeping, weep with them.
lia nao, wahurumie.
Have mercy on them.
Tabia nyingine ya Yesu, alisaidia wagonjwa na wahitaji.
Another character of Jesus, he helped the sick and the needy.
Yesu alipokutana na wagonjwa
When Jesus met the sick, he healed them.
aliwaponya. Alipokutana na wahitaji aliwasaidia.
When he met the need, he helped them.
Una habari ya kwamba Yesu alikuwa anatembea kwenye vituo vya wagonjwa?
You know that Jesus was used to visit the centers of the sick people.
Una habari ya kwamba shauku ya Yesu ni kuhudumia wagonjwa?
Do you know that the excitation of Jesus was to save the sick?
Hata nyie mnafahamu hiki kisa.
Do you know this story?
Alipoenda pale ambapo kuna mgonjwa alikuwa amepooza miaka 38,
When he reached a place where there was one person who was sick for 38 years,
akaenda kumponya.
and he went to heal her.
Sikiliza, wewe Unatembea kwenye vituo vya afya
Listen, Are you going to visit the centers of the sick people that you may heal them?
kwenda kuwaponya wagonjwa? Yesu alienda kuwaponya wagonjwa.
Jesus went to heal the sick.
Una habari ya kwamba Yesu alisaidia familia?
Do you know that? That Jesus helped the families.
Yesu alisaidia familia kikamilifu.
That he saved the families fully.
Sikiliza uliyeko hapa na unayenisikiliza,
Listen, the one whom you are here and the one who is following us.
ikiwa kuna mzazi wako analia juu yako,
If there is one parent who is crying for you,
ikiwa kuna mzazi wako analala njaa,
if there is your parent who is sleeping with hunger and you are eating,
alafu wewe unakula, ni dhambi mbele za Mungu wa mbinguni.
it is a great sin before our heavenly God.
Usiache kuhudumia wazazi wako.
Never forsake to save your parents.
Una habari ya kwamba baada ya Mungu
Do you know that after God, before God,
wanaofuata ni wazazi?
after God, those who are following are parents.
Kwa maana nyingine naweza nikasema kwamba una habari ya kwamba Mungu wako anatamani sana hudumia wazazi wako.
In another way, I may say that you know that your God is wishing you to save your parents.
Yesu alionyesha kielelezo hiki
Jesus showed this example
kwa kutoa mahitaji kwenye familia.
by providing needs to the family.
Alifanya kazi kweli kweli
He worked diligently
ili kuhudumia wazazi.
to save his parents.
Natamani tukahudumia wazazi wetu, haijalishi amezika kiasi gani, haijalishi kwani ni maskini kiasi gani,
I wish that we may save our parents. It doesn't matter that you are, doesn't matter how poor they are.
nenda kwa wazazi wako.
Go to your parents.
Hebu fikiria inapendezaje
Just think, how is it pleasing
unapofika kwa mama yako au baba yako, mnakaa kwenye mkeka,
when you reach to your parents and you sit to the mat and they eat together?
mnakula pamoja. Mara nyingi yale mazingira tuliyokulia,
Many times, the environment which we grown up,
tukitoka nyumbani kwenda mijini,
when we come from home to city areas, when we go back home,
tukifika nyumbani hatutaki tena yale mazingira.
we don't want those environments again.
Kama hutaki abadilishe.
If you don't want it, just change it.
Unakuta mtu yuko kwenye meza anakula,
You may find someone on the table eating, and he's asking his mother,
anamuuliza mama, hiki chakula umepikaje?
how did you prepare this food?
Umesahau kwamba ulitoka huko.
And you forget that you came from there.
Unapokuwa mbele za wazazi,
When you are in front of your parents,
haijalishi mazingira ni machafu kiasi gani,
it doesn't matter how dirty the environment is.
muda huo kubaliana nayo
That moment you need to accept with that environment
na kuwa na mpango wa kuyabadilisha.
and also plan to change it.
Huwa nina furaha
I am used to be happy
ninapofika nyumbani kwa wazazi wangu,
when I'm reaching at home to my parents.
ule ugali wa muhogo aliozoea kula
The cassava stiff porridge which you used to eat,
ninakula kwa furaha,
I eat happily
kwa sababu ndiyo mazingira niliyotoka.
because that is the environment where I came from.
Hata kama walikuwa nalala chini,
Even if they were used to, you was used to sleep down,
ukikuta wazazi bado nalala chini,
when you find your parents also sleeping down,
usiseme naenda kulala gesti.
do not say that I'm going to sleep in the guest.
Unapeleka hela gesti,
And you take the money to the guest,
alafu mama yako ana kitanda.
and your parents do not have bed.
Hebu fikiria vizuri, ni lazima tuhudumie wazazi.
Just think about that. We must have mercy on our parents.
Yesu anapotoa karama kusaidia,
When Jesus is giving a gift of help,
anatamani usaidie kuanzia familia.
he is wishing also to save through the family.
Una habari ya kwamba Biblia inasema asiyetunza wa kwao
Do you know that? The Bible is saying that someone who is not taking care of his relatives
ni mbaya kuliko asiyeamini.
is very bad than the non-believer.
Hebu fikiria, kama ni mbaya kuliko asiyeamini,
Just think, if he's a very bad person than the non-believer, where are you going?
utaenda mbingu ya nani?
Which heaven are you going to enter?
Wewe unavaa smart,
That you are wearing, dressing smart, your mother at home
mama yako nyumbani Ana kitenge cha mwaka 90.
He's having one cross of 1990.
Hiyo ni akili.
Is it impressing?
Ni lazima turudi tusaidie nyumbani.
We have to go back and serve at our homes.
Kabla hujaboresha mazingira kwako ipasavyo,
Before you modernize your environment, remember at your home.
kumbuka na kwenu. Yesu alisaidia familia,
Jesus helped, served the families.
lakini pia Yesu alifanya kazi kikamilifu.
But also, Jesus worked faithfully.
Vijana mlioko hapa, naomba niongee na nyinyi kidogo.
The youth who are here, let me talk to you a little bit.
Una habari ya kwamba unapaswa ufanye kazi kwelikweli.
You know that you should work diligently.
Kuna muda sio kuvaa tai, kuna muda ni wa kuingia kazini.
There are times not wearing a tie. There are times to enter into work.
Tuache kuchemekea wakati hatuna hela.
Let's not talking while we don't have money.
Yaani usipofanya kazi, Biblia inasema utapata umaskini wa kutosha.
If you are not working, the Bible is saying, you shall be poor.
Mwanafunzi ulioko hapa, usiposoma kwa bidii
A student who are here, if you are not going to study diligently,
utapata zero za kukutosha.
you shall get enough zeros.
Ni lazima usome kwa bidii.
You must read thoroughly and diligently.
Nenda kwa walimu waulizie,
Go to your teachers and ask them, how is it saying here?
hapa mwalimu anasemaje? Yesu alifanya kazi kikamilifu.
Jesus worked faithfully.
Kuna watu tunafanya biashara,
There are some who are doing business,
biashara zetu hazieleweki.
and our business are not even known.
Yaani mtu anauza mboga za majani,
Someone is selling vegetables.
ukienda ukimtembelea pale,
When you go to visit more there,
kwa mfano ni karani wa kanisa,
maybe it's the church clerk.
natoa mfano, sijajua kwamba hapo karani afanye kazi.
I'm just giving an example. I don't know if there's someone who's doing that work.
Ukiangalia zile mboga
But when you look at those vegetables,
zimejaa matope.
it's full of mud.
Sasa najiuliza, huyu hata kuchota maji aoshe mboga ni kosa?
You ask yourself, if this person has failed even to fetch water and wash these vegetables,
Ulikuwa na mpango wa kuchukua mboga kwake,
you had a plan to take a vegetable from him or her, but you decide to change.
unaamua kubadilisha, unasema nilikuwa tu nakusalimia,
Say, I was just greeting you.
unaenda kuchukua pembeni.
You go to take it to another person.
Unapofanya kazi yoyote, fanya kikamilifu.
When you do any work, do it faithfully.
Natamani kuona vijana
I wish to see the youth
tunaomiliki uchumi kweli kweli.
who are owning a good economic status.
Yaani kijana na miaka 20 30,
That a guy with 20 years,
ndara unayovaa
slippers which you are wearing, that you are going on south, and it is going east.
wewe unaenda kusini, yenyewe inaenda mashariki, hata huoni aibu.
You are not even ashamed.
Ni lazima tubadilike.
We have to change.
Jambo jingine, Yesu aliwahudumia wenye njaa.
Another thing, Jesus was having mercy for those who are in hunger.
Una habari ya kwamba mbaraka wote unaopewa ni kwa ajili ya kuhudumia jamii.
Do you know that? That the blessings which you are given is to save the community.
Dunia inafundisha kwamba
The world is teaching us that
pokea ili utoe,
receive that you may give.
lakini Yesu anafundisha kwamba
But Jesus is teaching us that
toa ili upokee.
give so that you may receive.
Hiki kitu mara kadhaa
This thing many times, I've been witnessing it in my life.
nimekishuhudia katika maisha yangu. Siku moja niko mwaka wa kwanza,
One day, when I was in first year,
nimefika shuleni,
I reached at school.
akaja mchungaji mwenzangu
One fellow of my fellow who was a pastor came and told me
akaniambia, bwana, kama una chumba naomba tukae wote.
that if you have a room that we may stay together.
Nikaanza kufikiria, mimi nina maisha magumu,
And I started thinking that I have very tough life,
alafu nikae tena na mtu aliye na maisha magumu.
that I may stay with someone also who is having tough life.
Alivyonielezea kwamba hakuna mtu atakayempata chakula,
When he told me that there is none who can provide him food,
hata mtu akumpigia simu ili ampe mboga hakuna.
even someone who may call him that to get even food, there is none.
Nikawaza,
I was thinking, I am also a burden, that I may have another burden.
mimi mwenyewe ni mzigo, alafu niwe na mzigo mwingine. Lakini nikasikia moyoni mwangu mchukue atakuwa msaada.
But I felt in my heart that he may be to be a help to this person.
Ikabidi nikae tena naye chini, nikamuuliza vipi habari ya ada?
I sat with him again. I asked him, how about the school fees?
Akasema kwamba nilifanya programu moja inaitwa Sikibigi.
He said that I did one program, which is Sick Big.
Kanisa linayo programu
The church is having that program of selling books
ya kuuza vitabu kwa wanafunzi walioko vyuoni.
and to the students in the universities.
Ukifikisha goli
When you meet the goal,
wanakulipia ada ya mwaka mzima.
they pay for you the full payment of the fees.
Akasema nifanye programu
I said I did that program.
hivi ada yote nimelipiwa.
So this moment, the school fees is paid in full.
Shida yangu ni chakula,
My problem is food.
shida yangu ni kulala.
My problem also is to get somewhere to eat.
Lakini kwa mwaka huu sina shida na ada.
But in this moment, I have no problem with the school fees.
Akaniongezea wazo lingine.
And they added me another idea
Mimi napambana na chakula,
that I'm fighting to get food.
napambana pa kulala,
That I'm fighting to get somewhere to sleep.
napambana na ada.
But I'm also struggling to get school fees.
Kumbe mwenzangu angalau kidogo na mzigo mdogo.
But my fellow is having just a simple, little burden.
Nikamwambia rafiki,
And I told him, my friend,
maisha yangu ni magumu, bora na wewe.
my life is very tough than you.
Lakini muda nimeshalipa kodi ya nyumba
But for I had paid for the rent for 3 months.
ya miezi mitatu. Nasikia sote naambia mchukue.
But I am hearing a voice telling me that just take him.
Ninapohitimisha
When I'm concluding,
nilimwambia njoo Bwana Mungu atajua atakavyoishi.
I told him, please, my friend, come. God will know the way we shall live.
Huwezi amini, kitendo cha kukubali kutoka moyoni.
You will never believe. The action of accepting from my heart.
Ilipita wiki moja,
It was just 1 week which passed.
yule kijana akapata fadhili kutoka Marekani.
That guy was sponsored from somebody from the United States.
Ameshalipa ada ya mwaka mzima.
He has paid the school fees for the whole year.
Aliyempa ufadhili akaamua kulipa tena ada ya mwaka mzima,
The one who sponsored also offered for another school fees for the whole year.
akampa na hela kama milioni 1.5 ya chakula.
And they gave him 1.5 million for food.
Kijana akaniambia, kwa sababu nilipokea kwa moyo mmoja,
That guy told me, for you accepted me willingly,
nakulipia ada ya semester nzima.
I shall pay for you the school fees for one semester.
Ndugu yangu, mwaka mzima uliisha,
My friend, 1 year passed.
ninakula kama bosi.
I was eating as a boss.
Ule mwaka ulipoisha,
When that year passed,
nilipokaribia kuoa,
when it reached the time of getting married,
ndipo akahama kwangu,
he transferred from my room.
kwa sababu hela ilipokuja
For when he came,
tukachukua mahindi ya kutosha,
we took enough maize,
tukalipa ada ya kodi ya nyumba ya mwaka mzima,
we paid the rent for the whole year,
tukachukua dagaa za kutosha
and we bought sardines which were enough,
na tukaweka ila ya matumizi madogo madogo na dharura.
and we apportioned money for just little petty, petty expenses.
Nikajifunza
And also I learned that
kwamba kumbe tunapaswa tutoe kwanza ndipo tupokee.
we should give first before we receive.
Kile ulicho nacho shirikiana na wenzako.
That what you have, you need to share with your fellow.
Wewe unakula, jirani hali.
That you are eating, but your fellow is not eating.
Kuna muda mwingine unaenda hospitalini,
There are times you go in the hospital.
unakuta kuna mtu amekosa hata 5,000 tu
You find someone is failing even to get 5,000 or for treatment.
ya matibabu, alafu muda huo unaweza kununua kisi,
But you are full of it.
ukanunua suti.
That you may go to buy suit.
Gusa mahitaji ya watu.
Touch the needs of people.
Aliyewahi kutumia karama hii
Someone who has tested this gift has never depleted.
hajawahi kupungukiwa. Jioni ya leo ni shauku yangu uguse mahitaji ya watu.
This evening is my wish that you may touch the needs of people.
Haijalishi una kidogo kiasi gani,
It doesn't matter how little it is.
Tumia kile kugusa mahitaji ya watu.
Use that one to touch the needs of people.
Yesu anatamani kuona watoto wake
Jesus is wishing to see his sons and daughters
wakiwa baraka kwa wengine.
being a blessing to the rest.
Ikiwa unatamani Yesu akuzidishie neema ya uchumi,
If you wish that God may bless you economically,
Yesu abariki wazazi wako
that may bless your parents,
ili ukafanyike baraka kwa wengine.
that also may be used as a blessing to the rest.
Simama tuombe pamoja.
Arise so that you may pray together.
Jioni ya leo,
This evening,
tamani kumpa Yesu maisha yako.
wish to surrender your life to Jesus.
Hebu nione mikono ya wale ambao wanatamani kubatizwa.
May see the hands of those who wish to be baptized.
Kwamba anasema ubatizo ukitokea natamani kubatizwa.
Say that when there will be baptism, that I may be baptized.
Hebu nyosha mkono.
May you arise your hand.
Mungu wa mbinguni abariki.
May our heavenly God bless you.
Leo nina ombi maalum kwa ajili yenu.
I have a special prayer for you.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba mbinguni, jina lako litukuzwe.
Our heavenly Father, may your name be glorified.
Tazama watoto wako wamekiri kwamba natamani kubatizwa.
See your children. They have surrendered themselves that they may be baptized.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our heavenly God,
wabatize kuanzia sasa
that baptize them from now by the Holy Spirit.
kwa Roho Mtakatifu. Endelea kuwa pamoja nao,
And also keep on being with them.
endelea kuwa pamoja nasi.
Keep on being with us.
Wagonjwa katikati yetu ukiendelea kuwaponya.
May you heal the sick among us.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Mungu wa mbinguni abariki.
May our heavenly God bless you.